Ready!
Jackson Lupanda miongoni mwa watu ambao unafanya kazi kubwa sana kuhakikisha yule mtazamaji pale sebleni kwake akiwa anatazama Azam TV kupitia kisimbuzi cha Azam TV mechi live kabisa. Wewe ndio una jukumu la kuhakikisha kwamba tunapata marudio ya matukio yote ambayo yalitokea uwanjani. Ulikuwepo katika mchezo wa Simba, ulikuwepo katika mchezo wa Azam dhidi ya Simba, mchezo ambao umetamatika kwa sare ya 1-1. Kwanza tuelezee katika chumba cha matangazo ambacho ulikuwa na wakati gani?
Kwanza nilikuwa na wakati mgumu, sometime mzuri, lakini ole ni naweza kusema ilikuwa wakati mzuri kwa sababu mpira leo ulikuwa na pesi sana, ulikuwa unakimbiza sana, hamna aliyekuja kupaki basi, watu walikuwa wanapishana. Kwa hiyo sometime ulikuwa labda unahifadhi matukio, huwezi kuyacheza kwa sababu mpira unakimbizana, unaenda huku unaenda huku, lakini mwisho wa siku naamini mpaka mchezo uliisha, kazi ilikuwa ni nzuri na watazamaji waliokuwa wamekaa nyumbani wamelipia kifurushi chao, wamefurahi kuona matangazo mbashara.
Kuna baadhi ya matukio ambayo huwa yanatokea katika mchezo. Kwa mfano, mtangazaji anaweza akawa linarudia tukio ambalo limetokea, alafu goli linaenda kufungwa pale, ile situation goli limekosekana, lakini pia huku mtangazaji ulikuwa unarudia ile picha ya marudio. Nini ambacho kinakuwa kinatokea?
Of course ile waga ni moment mbaya kwa mtu yeyote ambaye anafanya kazi ya marudio ya picha. Yaani ile ndio moment, the worst moment ambayo ipo kwenye muda mnarusha matangazo. Inatokea tu in case labda inakuwa ni ndani ya 18. Ingawa sheria hazikuruhusu kwamba kama limetokea tukio lolote ndani ya 18 yards sirudi, au kama kwa tukio limesababisha maybe kona, nayo waga hairuhusiwi kulirudia kwa sababu muda unaporudia inaweza ikatokea moment kwamba muda unarudia afu wale wanapiga kona afu wanafunga goli. Ishawahi kunitokea kama mara mbili kwenye mechi kama mbili. Nakumbuka kwenye mechi moja ya Simba nadhani na Ruvu Shooting, imetokea moment papatu papatu pap, wamegongana, imetoka nje. Mimi muda narudia ile moment, kumbe huku Bwali akapiga kona afu Kibu Dennis katia kamba, alafu haijaonekana hewani. Kwa hiyo kilichotokea ni unafanya uharaka wa kuweza kuirudia ile tukio angalau watu waweze kuona sasa ilikuwa hivi, lakini unakuwa umeshamlostisha mtangazaji kwa sababu hajaona muda goli linafungwa.
Matukio mengine pia ambayo yanakuwa yanaleta utata sana, unaweza ukawa ni tukio la kwenda mchezaji anaenda kufunga goli, kama picha inakuwa inaruka hivi, unaweza kuona kama anaruka afu mwisho siku amedondoka chini moja kwa moja. Hili tukio ambalo limeendelea hapa kama sekunde moja hivi linakuwa linakatika, shida inakuwa wapi?
Nadhani shida kubwa ya lile inakuwa ni technical fault tu ya kawaida ambayo ile kompyuta zile unakuta zinarekodi kamera 8. Yaani muda mpira unachezwa kunakuwa na kamera 8 uwanjani. Alafu huku kwenye mashine yangu mimi narekodi kamera 8. Lakini muda narekodi matukio yale kila kamera ina kazi yake. Lakini muda narekodi inatokea muda huo narekodi, muda huo kuna kitu naita na jog. Kwa hiyo ile speed ya kuwrite na kucopy inakuwa inapungua, inapunguza compression ya ile picha. Kwa sometime inawezekana muda tukio linarekodiwa mimi nilikuwa nafanya kazi nyingine na kompyuta labda ile disk imejaa imezidiwa uwezo. Kwa hiyo haiwezi ka capture tukio kama lilivyo. Sasa unaweza kukuta muda unarudia picha inakuwa kama inaruka, lakini inakuwa imedrop frame tu, na ambayo ni fault ya kawaida tu inatokea.
Changamoto kama hizi sasa, ukiwa kwenye mechi ambazo zina pressure kubwa kweli kweli, kwa mfano mechi ya leo ya Azam dhidi ya Simba ni mechi ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Shida kama hiyo ikijitokeza, unatumia kitu gani kukirekebisha?
Kwa kweli fault ikishatokea namna ya kuirekebisha hamna, kwa sababu mimi nimerekodi, imetokea sija capture ile tukio. Of course na sio moment tu hiyo, kuna muda mwingine inaweza likatoaga pia linatokea tukio, labda fulani kamkanyaga fulani, labda fulani kamvuta fulani, afu kwenye kamera halipo, ila waliopo uwanjani wameona, na waliokuwa labda unaangalia, kwa sababu kuna basics za kamera, kuna kamera 1 ambayo inarekodi uwanja wote, ambao probably ni ambao mtazamaji anaiona yote muda wote anaiona hiyo. Kwa hiyo mimi of course probably kwenye nani mashine yangu nitaiondoa, kwa sababu ni kitu ambacho anakiona mtazamaji muda wote. Nabaki na kamera ambazo zinarekodi matukio mengine mengine. Inatokea moment kamera zote zimekosa na haipo. Haipo tu kwa sababu haipo na hamna aliyeipata, haipo. Ndio ishatokea, hamna namna, kwa sababu ile ni live.
Ni live broadcasting, sio kwamba itarudi tena sijui mpira nao sio scripted, sio kwamba tutasema tu rudieni ile tukio ili tuweze kufanya tena, haiwezekani, ndio lishatokea, tunaachia hapo.
Kuna muda mwingine tukio linakuwa linaonekana kwa uzuri kabisa, lakini kuna moment ambazo zinakuwa zinatokea, watu ambao wamekaa kwenye runinga wanatamani sana irudiwe irudiwe ili tuone nini ambacho kilikuwa kimetokea, alafu lile tukio linaweza likapita hata dakika 3 lisirudiwe. Nini ambacho kinakuwa kinafanyika?
Kinachokuja hivyo sawa, uko sahihi na asante kwa swali zuri. Kinachotokea ni kwamba inawezekana ile tukio lilivyotokea, mpira una spidi. Kwa mfano mpira wa Azam na Simba leo ulikuwa na spidi sana. Sijacheza matukio yote. Kuna tukio lilitokea, sijui Daniel Amoah amemkata sijui nani kwenye boksi. Sijalirudia pale kwa sababu maybe timu inayofungwa au ambayo ishafungwa inakuwa na pressure ya kutaka kusawazisha. Akipigwa mchezaji wao chini hataweza kukaa pale pale kwamba asubirie sijui madaktari waje nini, wale wenzio watakuja watamnyenyua nyenyuka tuendelee. Kwa hiyo pale nakosa time ya kuweka ile tukio langu. Kwa hiyo itabidi nikae nalo tu hivyo hivyo mpaka sehemu ambayo labda atapata mtu injury, akae muda mrefu ndo naweza kulirudia tena. Lakini kwa pale siwezi kulirudia kwa sababu maybe nikilirudia ndo inatokea ile swala ulioniambia kwamba unaweza ukarudia kitu afu watu wanafunga goli na kuaje. Kwa hiyo sasa kwa kunatokea matukio mengine yanachelewa kwa sababu ya moment kama hizo. Unaweza ukalirudia sehemu ambayo ni mbaya watu wakafunga goli. Kwa hiyo utalihold tu mpaka usubirie labda mpira ukifa, tunaita dead ball. Mpira umekufa ndo unaweza ukarudia kila kitu. Sasa uweze ukarudia kila kitu. Utaangalia controversy ambazo ni crucial, labda kama ilikuwa na utata wa penalty fulani au itakiwa watu fulani wapate favor, hajapata favor hiyo ndo unaweza ukarudia. Lakini kama ilikuwa la kawaida tu mtu kamdondosha mwingine kafanya nini, haina haja.
Kifaa hiki ambacho kinakuwa kinatumika kufanya yale marudio, kwa maana ya picha mwendo na picha mnato, kwa lugha ya kimombo tunasema slow motion, eh?
Yes.
Slow motion kinaitwaje?
Yeah. Kompyuta ni ile ile tu, kinachoongezeka kompyuta ni zile zile tunazotumia kwenye maisha ya kawaida, lakini kinachoongezeka pale ni kicontroller, ambacho kile kicontroller kinaitwa 3 play, ambacho kinanisaidia mimi kupeleka tukio kulirudisha nyuma au kulipeleka mbele. Lakini zile nani kwenye kompyuta pale kinabaki kila kitu, lakini kile kikompyuta kinanisaidia mimi labda nataka kukata, kwa sababu muda nafanya mpira mimi mwenyewe nafanya story. Kwa sababu basics ya mtu uweza kufanya pale slow motion lazima uwe na idea ya editing. Editor sio editor yote anaweza akafanya kazi, lakini at least mtu ambaye ni editor akikaa kwenye ile kazi anaweza akafanya, kwa sababu ni basics zile zile za editing. Una edit kwa kufuata story, kwa kufuata shot zina mpangilio wa shot umekaaje. Kwa hiyo na pale unapokaa pale lazima uwe na basics zile. Kwa hiyo nikikaa kwenye hiyo 3 play ina software kama ya kawaida na yenyewe inaitwa 3 play ambayo ni kama Premiere tu. Mle nitaingia nitaedit matukio yangu kulingana na mpira. Yaani tofauti ya pale ninacho edit ni live na kwenye Premiere unacho edit kinakuwa ni rekodi, lakini mimi na edit kitu ambacho tayari mtu anakiona hewani.
Changamoto kubwa ni nini katika kazi yako ambayo unaifanya?
Changamoto kubwa, sitaki kuwalaumu au sitaki kumhamishia mzigo mtu, lipo kwa upande wa kamera. Inatokea siku nyingine unaweza kukuta makamera wengine, makamera operator wengine hawajaamka vizuri, limetokea tukio halipo kwenye kamera yoyote. Ilinitokea kwenye mechi ya Simba na Geita Gold. Mpole kafunga goli afu refa akakataa. Afu lile tukio wanasema kwamba Kapombe alimsukuma, alimpushi Mpole. Lakini kwenye kamera halipo.
Na ni swala ambalo lilizua mtafaruku kweli kweli.
Imagine. Ilileta mtafaruku mkubwa kweli kweli, lakini shida zitaenda kwa nani? Ofisi wote wanajua slow motion alikuwa nani? Alikuwa Lupanda. Slow motion alikuwa nani? Alikuwa Lupanda. Lawama zote zinahamia kwako. Lakini mimi kwa mfano mpiga picha hajakipata, mimi sina sehemu nyingine ya kukitoa, sehemu yoyote ya kukitoa, kwa sababu hajakipata ndo hakipo. Kwa hiyo yani ndo changamoto kubwa ni hiyo, kubwa sana ni hiyo, hamna nyingine nadhani.
Asante.
Asante.
Majirani!